Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. Now, the Lang'ata MP, that is MP Jalas, has revealed to Kenyans why he is vying for Nairobi senatorial seat in 2027, my people. Kumbuka, pale Nairobi ni kwa Edwin Sifuna, na sasa watu wamekuwa wakijiuliza Jalas kweli ataweza kuchaguliwa, my people, ni kama anataka jina ya Sifuna iweze kutupiliwa mbali, my people, lakini I don't think Kenyans wataweza kuitikia. Anadhani ati yo akisupport Mr. Excellency William Samoei Ruto ataweza kuambiwa ni nini wafanye mawantu mawantu aweze kupata that seat, my people, lakini kwa ground mambo ni difference. Kwa sababu gani, my people? Mr. Excellency William Samoei Ruto in 2027 atakuwa na concentrate sana na his political seat, my people, pale hivyo his presidential seat, my people. So kama ni kuiba kura ambayo watu wanasema anadhani kura zitaibiwa in order aweze kupita pale hivyo in Nairobi, my people, kama ni kuiba kura, Mr. Excellency William Samoei Ruto hawezi concentrate na hao watu wa chini sana, my people, kwa sababu bado kutakuwa tough yeye kupata that seat, my people. Let's check this video tusikie vile alikuwa anasema, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Do you really think that Jalas ataweza kuchaguliwa kama the senator of Nairobi County? Tupatane kwa comment section.
Kwa leo unakutana na vijana, wewe kama kiongozi wao Gen Z, Party Chairperson Mama Gladys Wanga, DPL wetu Simba Arati na Abdulswamad Nassir na viongozi wote magavana, tunawashukuru. Kitu ya kwanza, mimi nikisimama hapa nataka kusema vitu mbili peke yake. Leo tuko na vijana hapa, naomba baada ya hii mkutano tutafute activities zingine ya vijana yenye itafanya tunakutana kila wakati.
Unataka power,
Kuna DJ tulia. Mkienda Mombasa ama tukienda Mombasa, Nairobi, tuendelee kukuwa na activities ya vijana ndio kusikue na gap yoyote. Ya pili, kuna viongozi wetu wameandikwa kwa serikali, lazima pia waanze kusupport ama youth wetu hapa Nairobi. Tunaomba kabisa. Ya mwisho, tutafute empowerment ya vijana wetu kwa magroups zao, tuhakikishe kuwa wanapata kitu ya kukula kila wakati, hata kama kuna wakati wa chama. Ya mwisho, Your Excellency Governor, mimi ndio nasimama Senator Nairobi hapa, mimi ndio nasimama na Aladwa pia kiwacha hii mambo yake ya governor, tunasimama sisi wote, lazima tuchukue ODM. Kuja Aladwa, kuja karibu. DJ, mimi nilitangaza kuwa seneta kwa sababu kulikuwa na nafasi, na tuwezi kubali kukuwa na nafasi wakati wowote. Kuna wajumbe, seneta alienda, mimi nikatangaza kuwa nasimama senate. Sasa shida zote za senate mnaniletea mimi, natatua, na tukae na vijana kila wakati na tu make sure tunasimama na vijana wetu. Nairobi oye! ODM! Asante sana.
Aya, tusalimie.